Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi mengi. Safi kabisa. Naona wamependeza kweli kweli. Wamependeza, wajapendeza? Kama hauna wivu basi mpe Mungu utukufu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujakaa tukiwa tumesimama hivyo hivyo, naomba sasa najiuliza hapa sijui ni yupi. Utamjua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe na mchumba wa kike aingizwe. Naomba wimbo karibishe mchumba wa kike. Basi tuwashangilie tena kwa makofi mengi mengi. Amen, amen. Siku yenyewe bado jamani. Watu wana shauku ya ndoa. Niombe mzee hapo ukae huku na Leticia kaa huku. Ehe, safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Safi sio safi? Wangapi wanaona safi? Safi sana. Unakuwa na amani, si ndio? Unakuwa na furaha. Kwa hiyo huu ni mpango mzuri ambao Mungu aliuandaa toka mwanzo. Kile kilichokuwa kinaendelea hapo katikati au kinachoendelea huko nje, ule sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu tangu mwanzo ulikuwa huu, kwamba watoto wetu wakishakuwa, wanapoona anataka kuingia kwenye jukumu ile ya muombe wangu, umefurahi sana. Sasa kabla ya hawajavishana pete, tutasoma maneno ya Mungu kwa kifupi. Tutasoma maneno ya Mungu kwa kifupi yatakayotuingiza kwenye kuvishana pete. Wapambe tunao. Wapambe tunao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Biblia inasema nyumba na mali mtu anarithi kutoka kwa baba yake na mama yake? Ni kweli. Wewe ukiwa na nyumba au ukiwa na mashamba au ukiwa na mali yoyote, lazima utamrithisha mtoto wako. Lakini kwa habari za mke Anayemjua mke huyu ni mwema au mume huyu ni mwema ni Bwana peke yake. Macho yetu hayawezi kutuonyesha uhalisia wa mtu alivyo. Lazima Mungu ahusike. Sasa huyu kijana alikuja Januari au Machi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kwangu kwa sababu wazazi wake wako mikoani. Akaniambia, baba, nilikuwa kwenye mkesha juzi. Kawa naomba naomba naomba, nikashangaa ghafla naletewa picha ya msichana. Sasa nilipoletewa picha ya msichana nikauliza hiki nini? Kwa nini hii picha inanijia kwenye maombi? Nikaendelea kuomba, nikasikia ndani sauti naambia huyo ndo mke wako. Kijana alikuja kuniambia mwezi wa tatu, ndio maana unaona jambo tumelivuta mpaka mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu na mimi nilitaka nijiridhishe. Kwa hiyo anasema nikaendelea, nikasema kama Mungu ni wewe. Akasema nikaendelea kutoa sadaka tena. Nikiingia kwenye maombi naambiwa huyo ndo mke wako. Kwa hiyo akanifuata, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 3. Nifuata kule nyumbani asubuhi, nipigia simu nikamwambia niko nyumbani, akaja. Ndo ananiambia, baba, nina muda mrefu kidogo na jambo linanisumbua, nimelitolea sadaka naona halitoki moyoni. Nikamuuliza jambo gani? Mimi nikajua labda shida nyingine. Ananiambia nikiwa kwenye maombi Mungu ananisemesha kwamba mke wangu ni fulani. Nasema fulani. Ilikuwa kama kidogo gumu kuamini. Niambia kweli umetoa? Anasema nimetolea sadaka mara nyingi baba kabla ya kuja kwako. Naona nadhihirishiwa huyu ndo mke wangu. Mbona kwani ulikuwa na mpango wa kuomba mke? Ananiambia nilimwambia Mungu jambo moja, kwamba njia aliyopita kaka yangu wa pili, yeye ni watano kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dada zangu mimi sizitaki. Nimuulize walipita njia gani? Anasema wao wapo kwenye ndoa kweli, lakini walizaa kwanza alafu ndo wakaoa. Sasa mimi nilimwambia Mungu nikiwa kule nyumbani kwamba sitaki nipite njia hii. Nikamwambia ulichagua fungo jema. Nilitamani nipite njia kamilifu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipokuja Dar es Salaam nikaokoka. Kule alikuwa anasali kanisa fulani KKT na alikuwa mwenyekiti wa vijana. Sasa nikaja hapa nikaokoka, nikaujua ukweli wote. Kwa hiyo nashukuru, naona sasa Mungu anajibu kile ambacho nilinuia. Kwa hiyo na mimi nikamwambia nipe muda na mimi niliombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niliombea watatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akarudi tena, baba, lile jambo vipi? Mbona kimya? Nikamwambia sijasahau, naendelea kulifanyia utafiti. Akasema nakumbuka na huyu alipita mbele. Kwa hiyo ina maana na yeye alikuwa kwenye maombi ya kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kila mngojaye Bwana atapata nguvu mpya. Amemngoja Bwana, Bwana amejibu maombi. Kwa hiyo nikawaita wote wawili, nikakaa nao kwanza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hatua inayofuata sasa, toeni wewe katoe taarifa kwenye upande wako na wewe katoe taarifa kwenye upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapeleka taarifa wote wawili kama nilivyoagiza. Upande wa huyu ukaegemea kwangu, kwa sababu babake na yeye ni mtumishi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipigia simu, bwana, nashukuru mchungaji, mwanangu amenipa taarifa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru Mungu, nina vijana wengi wa kike na vijana wengi wa kiume. Kwa hiyo kama Mungu ameniamini kunipa vijana wengi, na mimi lazima nionyeshe uaminifu wangu kwa Mungu. Sitataka kijana ninayemlea hapa aondoke ovyo ovyo. Ndio maana wale ambao wanaenda tofauti na Mungu anavyotaka huwa nawafukuza. Si kwamba siwapendi. Natamani sana vijana hawa tuwalee katika njia ya Bwana ili wanapoingia kwenye ndoa wafanyike ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifanyike baraka. Siku hata niseme mama, hebu leo twende tuka chakula cha jioni tukale kwa Bwana Amani, tujisikie kifua mbele. Ni Amani ambayo tulimlea tukamuingiza kwenye ndoa sahihi. Kwa hiyo hata tunapokula kile chakula kinashuka. Lakini nataka utoe sadaka. Kwa hiyo atatoa kwanza sadaka, alafu watavishana pete, alafu pale mwishoni kama watakuwa na kitu cha kuzungumza nitawaambia wazungumze, sawa? Pale mwishoni nitawapa nafasi ya kuzungumza.
Yesu asifiwe. Nilianzisha mahusiano na sadaka ya fungu la kumi. Naomba na leo nianzishe tena na fungu la kumi, maana Mungu amenijibu. Naomba niingie kwenye ukurasa mwingine na fungu la kumi. Yoeli, naomba begi langu, kulikuwa na bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu nilitoa sadaka hii akanipa nilichokuwa naomba. Namshukuru na naenda kutoa sadaka hii tena kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa sababu amenipa kile nilichokiomba. Narudisha hiki, hii ikawe kumbusho kwenye maisha ninayoenda kuanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona alianza kwa sadaka kwamba Mungu kama ndiyo basi natoa sadaka. Na leo kwa sababu Mungu amesema ndiyo, anasema nakamilisha kwa sadaka kwa ajili ya maisha mapya tunayoenda kuyaanza. Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ana hekima sana na Mungu amempa wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amempa wa kufanana naye. Mungu huwa hakosei. Kwa hiyo watabishana pete, naomba leta huku pete hiyo tuweze kuibariki. Mgeukie madhabahuni. Msiwaangalie vibaya.
Tumeuona mkono wake
Mnaiona eh? Ni mpya kabisa. Haina kiungo chochote. Na imetoka kwenye kiboksi hiki. Kwa hiyo tunaibariki pete hii ya uchumba. Naomba funika macho yako na tuombe. Mungu asante uliyeanzisha haya pale bustani ya Edeni, nasi hatuna budi kuyaendeleza kwa sababu maisha bado yanaendelea. Tunaibariki pete hii ya uchumba ambayo vijana wako wanaenda kuvishana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uchumba huu Mungu usiweze kuvunjwa kwa namna yoyote. Nguvu zako Mungu zikasimame kwenye uchumba huu hata wakaingia kwenye agano la ndoa na hata kuweza kuishi maisha ya milele kama ulivyotuagiza kwamba mke na mume waishi mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa leo kwenye agano hili la uchumba pamoja na wewe Kristo, ukasimame pamoja nao, ukawawezeshe kufanya yale yote ambayo yameelekea mbele yao na hatimaye waweze kuingia kwenye maisha matakatifu ya ndoa. Na ndoa na uchumba huu Mungu ukawe na baraka zote wanazozihitaji kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Toa hicho kidudu cheupe.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
Uchumba huu umeanzishwa na Bwana. Na Mungu anasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Sisi kama kanisa tuna kazi ya kuwaombea ili wamalize mwendo wao salama. Utakayeinuka kinyume na uchumba huu, Bwana atakutazama kwa jicho la hasira yake. Tumepewa jukumu la kuombea na si kulaani. Na si unatoka hapa unaingia kwa mwanaume huyo, wewe umeoa pale. Mungu atakutazama kwa jicho lingine. Au unakuja kwa binti huyu unaanza kumwambia unaolewa na yule hivi, na unatoa dosari unazozijua wewe. Mungu atakuangalia vibaya. Amina. Tuna kazi ya kuwaombea. Mwambie mwenzako tumepewa jukumu la kuwaombea ili wafike mwisho wa maisha. Amen. Basi utamvisha mwenzako, naomba inua kidole. Tuinue, usivishane kwanza. Wapiga picha, mtu wetu wa YouTube yuko wapi? Ah, kumbe unachukua. Hili jambo lazima likae vizuri. Inua huo mkono.
Amen, amen. Inatosha, inatosha. Naomba mtuachie wachumba wetu. Wanandoa hawa. Kanisa, tuelekeze mikono yetu huko. Si kwamba nawaambia muoane, a. Sije mkanishikia vibaya. Elekeza mikono yako huko, tubariki huu uchumba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hao ambao leo wanaingia kwenye agano la uchumba. Wewe ndio Mungu uliotaka tuishi maisha haya matakatifu yanayokupendeza wewe. Nao wamesimama mbele yako na mbele ya mashahidi wengi. Uchumba huu Mungu tunauweka wakfu kwako, hata watakapoingia kwenye agano kamili la ndoa. Mungu, siku zote hizi za uchumba uwe pamoja nao, walinde dhidi ya magonjwa, walinde dhidi ya ajali, walinde dhidi ya hila za mashetani, hila za majini. Nguvu zako Mungu ziwazingire kila upande, uaminifu wako uwe pamoja nao, watunze na kuwaongoza siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nakupa sifa Mungu mtakatifu uliyeyafanya haya. Sisi ni wanadamu tu, sisi tunafanya vile ambavyo Roho wako au neno lako linatuongoza tufanye. Mikononi mwako ninawaweka Mungu, uchumba huu ukalindwe na nguvu zako, ukatunzwe na nguvu zako. Hata yaliyo mbele yao Mungu tunayaweka mikononi mwako. Wewe katutangulie, wewe ukawatangulie, kasauzishe yote ambayo Mungu yako hapo mbele yakaweze kufanyika kwa utukufu wa jina lako. Nami ninaweka wakfu sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu aliye hai, tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Shangilie Mungu kwa makofi. Basi ninawatakia uchumba mwema. Takia uchumba mwema. Simameni hapo. Uchumba sio ndoa. Ambao wananisaidia kuleta taarifa. Malaika, sawa? Marufuku kwenda kwa huyu, marufuku kuanza kudai matumizi kwa huyu. Bado hajakuoa, sawa? Na wewe marufuku kuanza kuja kwa huyu. Kazini, nyumbani, sawa? Sasa kazi zisifanyike muda wote tunaanza kumchunga, tukikubaini na kwa kesi nyingine. Endelea kubaki mwaminifu kama ulivyokuwa mwaminifu. Endelea kujitenga, uwe mbali. Mawasiliano hatukatazi, lakini mawasiliano matakatifu, sawa? Tunaamini Mungu ni mwaminifu, hamwezi mkaharibu dakika za mwisho. Kwa hiyo Mungu awabariki, kila laheri. Tuendelee kuwaombea wale ambao tutaenda kwenye harusi. Nafikiri tutachaguana kwenye baraza lile la uongozi, na hata kama mshirika atasema na mimi naenda, hazuiliwi, hafungwi, sawa? Tutaendelea kutangaziana. Kwa hiyo naomba tuwarudishe. Wewe urudi na njia hii na nyinyi mrudi kwa njia hii. Niliahidi watasema neno. Naomba sasa msihubiri, maana muda umeenda. Wewe una cha kusema?
Mhubiri 1:7 hadi 11. Mhubiri 1:7-11. Mhubiri 1 kusikia. Hata ukisikia ima atakuja kesho na umewahi kusikia nipo hapa, lakini utataka kusikia tena. Maana yake masikio na macho hata ukivifurahisha kwa namna gani havikupa, yani havitosheki wala haviriziki. Wewe mwenyewe umeishi miaka mingapi ila bado unataka kuiona kesho, ambayo kesho ipo kila siku. Kesho ambayo ilikuwa jana ndo leo imekuwa kesho, lakini kesho haifiki na leo inabaki kuwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Masikio hayakinai kusikia, macho hayakinai kutazama. Angalia unaangalia nini na unasikia nini ambacho kinampendeza Mungu na kumsifu Mungu, ambao kitakuwa utukufu. Naamini mtakuwa mmenielewa. Mnaweza mkakaa kwenye kutafakari hata usiku, unaweza ukafumba macho ukamwambia Mungu, naomba nipe maana ya kuto kukinai kusikia na kutazama. Mungu atakuonyesha, maana mimi siwezi kukuelekeza wala siwezi kukuonyesha jinsi Mungu atakapokuonyesha na Roho Mtakatifu atakapokujuza. Amen.
Tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya neno zuri.
Ni kweli macho hayachoki kutazama, sikio halichoki kusikia. Kila siku tunatazama na kila siku tunataka kutazama. Manake ni fumbo, hilo ni fumbo kwa vijana. Kama mmemwelewa, nafikiri mmeelewa. Amina. Siangalie angalie tu, mwambie Mungu nipe wa kwangu. Sio kila siku naangalia tu sijui atakuwa huyu, sijui atakuwa huyu. Wa kwako yuko kwa Bwana, macho haya yatakudanganya. Na masikio huwa hayachoki kusikia. Kila siku utasikia hili, kesho utasikia hili, kesho utasikia hili. Sikia kutoka kwa nani? Bwana atakwambia wa kwako ni fulani. Hilo ndio litakuwa la maana kuliko unayeyasikia. Karibu binti yangu, na wewe neno la kwa ufupi. Huna neno la kusema bali unashukuru. Anashukuru jamani, hana neno la kusema. Kwake ni siku njema sana, yani moyo wake unabubujika. Nilimwambia binti usilie. Mnakumbuka alikuwa analialia daima baada ya wazazi wake, hatutaki, kwa nini umeingia kwa makafiri? Mwambie usilie, Bwana atakupa kicheko. Bwana amempa kicheko. Amepata mume mwema sana. Huyu kijana yuko hivyo hivyo mnavyomwona, mpole mpole. Lakini hata babake alipokuja na yeye, mnakumbuka alivyo eh? Yaani kama baba yake. Kama baba yake. Kwa hiyo hapo amekutana, huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana KKKT, huyu mwenyekiti wa vijana Pentecost. Mwenyekiti, viti vitupu viko hapa. Huyu naye mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo ni watumishi hao. Na nilimuuliza kijana, malengo yako ya mbele yakoje? Viti viko huko, elekezeni watu. Akaniambia mchungaji, nilikuwa mwenyekiti wa vijana KKKT, lakini nikaja nikapata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimependa aina ya ibada hii ya wokovu ya Kipentekoste. Kwa hiyo namuomba Mungu sana, nikienda kwenye ndoa kule sitakaa, japo nimejenga kule, nitarudi kuendelea kujifunza hapa. Malengo yangu ya baadaye, kanisa hili tuwe na tao kule nyumbani, alafu mimi mkanisimiki pale kama mchungaji. Ndio anachomwomba Mungu. Kwa hiyo ni mama mchungaji mtarajiwa. Nikamwambia kijana, yani kama upo kwenye mawazo yetu, maana baada ya ujenzi tutakuwa tunapanda makanisa kwa spidi sana. Kwa hiyo yeye ameshasema nitarudi niendelee kukomaa hapa kiroho, nizidi kujijenga vizuri, alafu mkaweke tawi kule kule, nataka mimi nikawe kule kwa sababu nina kundi kubwa. Amina. Kwa hiyo tutakuwa na tawi Singida, tuendelee kuombea tu hilo jambo.